Sasa wewe Khalwale, nataka nikwambie ikifika 2027 wembe ni ule ule. Hapa Matungu na Kakamega kwa ujumla, enda uliza Cleo kulikuwa namna gani. Sawa sawa. Matungu hey! Hai. Kwanza kabisa nachukua fursa hii kumkaribisha kinara wetu wa chama cha ODM Baba Raila Amolo Odinga na viongozi wote katika sherehe yetu ya kumwaga yule ambaye alikuwa mtetezi wa mama katika County Assembly, Mama Godliver Nanjira Omondi. Na kabla sijanena lolote, ningependa kuleta pole zangu kwa familia ya marehemu dada yetu ikiongozwa na baba ambaye anaitwa Alfred Were Nyongesa. Tumekuwa kwa pamoja sana kwa familia, tumefanya harambee kule na leo tumekuja kwa harusi ya mwisho ya dada wetu Godliver Omondi. Pia wale wote ambao ni walemavu nasema poleni, kwa sababu mmepoteza mwenzenyu ambaye amekuwa akipa umbele sana. Jambo la pili, mimi nashukuru Baba Raila Amolo Odinga kwa kazi ambayo ulifanya jana. Baba amemaliza vitina zote jana. Baba amesema kila mtu afanye kazi ya, kama wewe ulichaguliwa kama MCA, fanya kazi ya MCA. Kama ulichaguliwa kama mbunge, fanya kazi ya mbunge, kwa sababu tulimaliza uchaguzi mwaka uliopita. Lazima wale ambao wamechaguliwa wapewe nafasi ya kufanya kazi. Kama unataka kiti, wewe kuja 2026 alafu utaonana na wanaume kule. Na mwisho sisi tunatambua baba kama the champion of devolution, na tunajua kazi ya Senate ni kutetea ugatuzi, lakini la kushangaza huyo Khalwale yeye ndio chief whip wa Senate. Kulikuwa na mswada kwa Senate wa kuongeza pesa kuja hapa mashinani, lakini yeye he had to whip wale senators wa Kenya Kwanza kupinga pesa kuja Kakamega. Pitia kwa Khalwale hapa, we lost 22 billion Kenya shillings. Sisi kama magovernors tulikuwa tunasema we deserve to be given 425 billion Kenya shillings. Commission of Revenue Allocation ikasema 407 billion Kenya shillings. Hizo ndio pesa zinatakana ziende kwa magovernors wote 47. Lakini Khalwale akiongoza masenators wa Kenya Kwanza wakaenda kwa Senate wakapinga 22 billion Kenya shillings kuja hapa. Sasa wewe Khalwale, nataka nikwambie ikifika 2027 wembe ni ule ule. Hapa Matungu na Kakamega kwa ujumla, enda uliza Cleo kulikuwa namna gani. Sawa sawa. Matungu hey! Baba, kwa sababu leo ni siku yako, ukifanyisha harambee ya kusindikiza dada yetu, mimi nitakupatia shilingi 200,000 ili tusindikishe dada yetu, na nachukua wakati huu kumkaribisha deputy party leader wetu ambaye ni Wycliffe Ambetsa Oparanya. Karibu ongea na watu ya Matungu, alafu takaribisha baba. Asanteni sana.
Abandu ba Kakamega mulembe, muli abalamu. Kabla niongee machache, gavana wa saa hii Fernandes Barasa ameanza mipango mizuri. Nafikiria miaka zijazo tutafika mahali tulikuwa wakati mimi nilikuwa gavana. Na vizuri, Wamewekwa wote pamoja na woman leader, woman wetu, woman representative wetu wamewekwa pamoja na Mama Elsie Muhanda, wafanyie kazi pamoja, na wakifanya kazi pamoja tutaendelea sana kama watu wa Kakamega. Tuko pamoja, tuko pamoja. Haya, nione wale wanataka wakaribishe Raila Amolo Odinga. Kwa sababu mimi sitaki kuongea siasa na mkubwa wangu ako hapa. Nataka Raila aongee mambo yote ambayo mimi ningeongea, si ndio? Na mimi sitafuti kiti hapa, so mimi sipepi mtu yoyote kuja hapa kunichangilia au kufanya nini, kwa sababu mimi sitafuti kura hapa. Kura yangu ikifika wakati huo nitakuja hapa niseme hii kiti ndio ninafanya nini? Kwa sababu mimi bado niko na baba. Haya, tunataka sasa tukaribishe Baba Raila Amolo Odinga. Karibu.